Senator Nairobi, Mheshimiwa Sifuna, wageni wote wale wako. Nafikiri mimi sitaongea sana. Nafikiri tu nimeomba mheshimiwa na ameniruhusu wale wote ambao wanataka wanagombea viti tuwakaribishe waongee, kwa sababu hawezi kuongea then wao waongee. So nafikiri when do we start? I think we waite wote waongee, then we invite our guest. Sawa sawa, waite.
Thank you so much. Tumpigie makofi mazuri. Na kwa sababu sasa mahali tuko hapa Meru, unajua sasa tuko na ambaye amechaguliwa kwa kura na bado anahitaji zaidi. So naomba kama wewe ni aspirant kindly, na ulikuwa umealikwa na mheshimiwa, naomba mkaribia hapa, dakika tu ni mbili mbili kidogo, tukimalizia, ukimaliza mchango wako unasema mheshimiwa pale, tunaendelea. So naomba tafadhali nisaidiwe kikapu hapa, then aspirant kindly. Aspirant kindly. Treasurer tusaidiwe mahali mgeni akimaliza kuzungumza ananena yake, tunaenda. MCA aspirants wako? MCA aspirants, MP aspirants, MP tumpigie makofi mazuri tafadhali. MPs Bori, hii ni Bori pale kwa Rindikiri mwenye tunataka kunyorosha mara moja. Yes, wapi watu, wapi MPs kindly. Hata sasa nitakuwa hapa na itakuwa vigumu zaidi na itakuwa vibaya nikianza kukunyang'anya mic. Unaweza tu eka hapa pale juu ya coverage kidogo aonekane vizuri. Unaweka hapo, mtu akisema mchango yake anapeleka pale. Hawa ndio aspirant wa MP ambao tuko nao pekee. Thank you. 2 minutes each. Huyu sasa ni mwalimu wangu, lakini leo ni mimi nakufunza.
Asante sana, tumpigie makofi. My son is doing very well. Your Excellency the President, sorry, Mheshimiwa Sifuna, unajua ndio kazi yangu. So that's what I will be doing. So mimi niko na kazi. Madaraka Day mtakuwa mnasikia mabibi na mabwana, tusimame sasa tumkaribishe Mheshimiwa Rais. Semeni amen. Now, our father Mr. Magambo, Mr. Magambo, our Bishop, Mr. Mathenge, baba yetu, sitakaa kwa huyu tunasema ni Sifuna. Mnajua jina lake la Kiingereza anaitwa nani? Ukienda kwa simu yako uangalie jina Edwin, linamaanisha rich or prosperous friend or a blessed friend. Pigieni Yesu makofi. Jina Zablon linamaanisha dwelling, habitation or exalted, often interpreted as a dwelling of honor. Pigie Yesu makofi. Haya, unajua nyinyi, sitakaa kusema yangu, sitasema ya Pius, sitasema ya Mwenda, muangalie mtakuja kujisema. Sifuna ni Google inaniambia mheshimiwa, mimi nilikuwa pale Ufunuo tu ilikuwa inakuja. Sifuna means we want. Stay strong. Sifuna is an acronym for stay strong, inspire yourself, focus forward, unleash your potential. Never give up, always believe. People power. Ni Google inasema, sio mimi. Lakini kuna watu wanapinga pinga Sifuna kwa ODM. Mmoja hata ni governor. Wanga inamaanisha starch or carbohydrate. Mnataka diabetes? Orengo inamaanisha huyu sasa ni mzee wetu Orengo. Fly whisk. Wisdom ama wealthy army. Tuko pamoja? Na Mheshimiwa Rais pia unajua ni vizuri pia kurecognize the president anaitwa Ruto, lakini inasema the meaning of Ruto is meaning to complicate or make things difficult or unbearable. Ni Google, mwesh, ni Google, si mimi, ni Google. Ni Google babu, si mimi. So ukitaka kusema usikaushe hii maneno unasema don't Ruto this issue. Mheshimiwa, hivyo ndivyo ilivyo. My name is Mugambi J. Kimathi, otherwise known as Kiroria. The following factors or facts shall be presented. One, tumesikia you shall become prosperous. Hiyo imesemwa. Ni Google imekuita hivyo. Ikasema huyu naye atakaa mahali pakubwa. So sisi kwa negotiation yetu, as we engage with other like-minded people, stake yetu ya kwanza, wewe ndio kiongozi wetu na tunataka tukue state house controller. When we control the state house, we shall control the cabinet. And our state house controller is seated next on your left. May as many are of that opinion say aye.
May I matter of a control opinion, shut up. The ayes have it. Two. Pili. Mheshimiwa, tumetoka mbali na pale tumefika ni mbali kutoka siku za ODM. Mheshimiwa Kiringo akasimama na ODM kwa Igembe Central akapita, the second time akatutoroka. Mzee akabaki. Mpuru Aburi akakuja, jamange. ODM mara ya kwanza akapita, mara ya pili akaturuka, kuturuka akaanguka. Mzee akabaki. Tukaingia CORD, mzee akabaki. Tukakuja NASA, mzee akabaki. Tukakuja Azimio, kina Munya wakakataa kuomba kiti ya gavana Meru, ndio tuunge baba mkono. Mimi nilikuwa MC wa function zote, hata kama kulienda vile kulienda, mzee akabaki. What other friendship do you want us to show to Mr. Mathenge? Sio ni mtu, ni mentor. Mr. Sifuna, let me tell you, I'm using the word Mr. intentionally, not honorable. Our MP wa Buuri hapa, one, wazungu wamekalia mashamba ya ngano. Ati wazungu wakitoka Buuri, sisi hatutapata unga ya ngano. Sasa my question is this, watu wakitua wanakula chapati ama wakuli? Kuna wazungu huko? Kuna wazungu Nyeri? Wazungu warudi kwao. Kuna wazungu wengine wanasimamia mbuga za wanyama, Lewa Game Reserve, wamesimamia huko. Kwani mzungu alikuja na simba? Ndiye alikuja na ndovu? Ndiye alileta nyoka? Kwani yeye ni ndu? Warudi kwao. Failure to that, tuchukue masquatter wapatiwe mashamba Liverpool. Tugawane. Nusu binu. Bas, nimemaliza bwana ndugu yangu. The only thing nitakwambia, mwizi anakuja kuiba, kuua na kuangamia. Wameiba ama hawajaiba? Wameua ama hawajaua? Wameangamiza economy ama hawajaangamiza? Kama wewe ni mtu wa one term, sema one term. Sema one term. One term. Kasongo aende ama asiende? Kasongo aende ama asiende? Kanisa, nyinyi ndio mlituombea mkaleta. Sasa ni kazi yenu kusema katika jina la Yesu, Mungu, tumechoka na matatizo haya, tuondolee baraka ambayo ililetwa na shetani tukifikiria ni wewe umeleta. Shindwe.
Yes.
Mheshimiwa DMK Kiogora, samani samani. Mheshimiwa DMK Kiogora ametutumia shilingi 10,000. Hapa utatoa, na pia mimi naongeza yangu 5.
Wow, 15,000.
Na antu ba Meru thikireni.
Makofi mazuri.
Naomba niongee Kimeru. Asante. Antu ba Meru thikangireni ampwe. Kwena riũa rĩ, wenda ũkarake riũa kaike munya. Iriũa kana imunya. Uga munya. Uga munya.
Thank you, 15,000. Makofi mazuri kwake tafadhali. Thank you so much. Karibu sana Pes.
Thank you. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa mwenzangu Kiroria pale, ni mwalimu wetu na tunashukuru sana. Kwa majina naitwa Simo Twiri, lakini before niongee, nimeona tuko na viongozi wetu wa chama chetu cha
PNU, naomba waweze kusimama.